Kwanza ziko kwenye pochi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ulipokuwa unakaa kwanza umehama.
Kule sasa ndio kuna wadada wananisaidia kwa haraka. Hii chemsha chemsha.
Mm.
Mm. Chemsha naiandalia.
Mm.
Kusafisha damu sio mchezo. Wakisikia watu wanasema T.R.Msigwa anaweza, wajue kweli anaweza. Nimesikia mtu mmoja lakini chini nikawasikia cheli. Mko wangu akaja kuniambia, mbona unasema huyu tapeli?
Mm.
Nikamwambia mti wenye matunda ndio unaopondwa mawe. Sasa wewe kaa na huyo, huyo anakula dawa huyo. Kila siku anazitangaza dawa huyo. Angalia chini, kwa T.R.Msigwa pameandika T.R.Msigwa, afu andika hapo cheli.
Mm.
Ndio mla dawa yule. Sasa nataka watu wote tule dawa. Mimi nikamwambia si, hata kama naumwa siwezi kunywa dawa nikaoza figo.
Mm.
Nianza tu ndogo ndogo hizo, namshukuru Mungu naendelea. Ila ile dawa ya kwenye uji imebakia chupa moja.
Mm.
Ile ya kusafisha damu yenyewe bado nzima, nyingine na kidogo.
Mm.
Ila upande wa tumbo nahisi hakuna takataka yoyote.
Mm.
Dokta, siku kuanzia tarehe 6 mpaka 15.
Mm.
Nani stop inaitwa. Maana mpaka nilikuwa nakaa upande. Mtoto wangu ananiambia mama unapenda sana kulala. Nikamwambia juzi ndio nikamwambia unajua mimi nilikuwa naalisha sana.
Mm.
Naalisha mafuta mpaka nayaangalia. Kumbe mtu unene wa bubuli wa mna kitu hapa. Si unaona nimepungua kidogo. Unene wa wokovu vitu mafuta chungu mzima.
Mhm.
Mungu tuwasaidie.
Kesho unaweza kuja hapa alfajiri.
Wow. Alfajiri kuna uko mbuto sasa kipe mbali, nitafanyaje? Taweza kuja.
Mm. Ungekuja alfajiri ukashinda hapo, ukatoka hapa saa 12 au saa 1.
Kesho.
Mm. Yaani hapo ufike umechelewa sana saa 1.
Kuna kushinda hapa.
Mm.
Sawa, nitajitahidi. Wakini dampu tu barabarani, nitajitahidi.
Mm.
Hapa nifike saa ngapi?
Saa 1.
Sasa zile dawa zangu za katikati.
Ewe njoo tu.
Nisinywe.
Mm. Utakuja kunywea hapa.
Ila maji ninywe.
Maji muhimu. Sasa njiani kama hatakusumbua. Ukitoka mapema sana hapa utafika mapema tu.
Kwa mfano hata nikishtuka labda saa 11 na kunywa maji yangu, vingine vinaandaliwa, sina gesi zipo.
Mm. Ndio unakuja. Mm.
Huko napika uji.
Lakini ungewahi, maana ikichelewa saa 1 utakuta unaweza ukachelewa. Yaani umechelewa sana ufike hapa saa 1.
Sijui itakavyokuwa.
Kwa hiyo kumfukuza mtu ni kumwambia akupe milioni 10. Wewe mwanasiasa wewe.
Yaani kama humtaki mtu, wewe mpe tu majukumu.
Eh, atakimbia.
Swala la dawa dokta.
Mhm.
Kwa hiyo nifanyeje?
Mchemsha.